Kwa tunapata ugeni kutoka serikalini, tunaitwa mmoja mmoja
Aha. Mm. Moja moja. Okay.
kwa mkuu wa gereza.
Mm.
Kila mmoja anaongea kivyake na anaambiwa tunayoongea hapa yabaki hapa hapa.
Na naomba yabakie hivyo hivyo.
Kwa hiyo yanabakia hivyo hivyo, hatuwezi kuyasema
Tushasema, tushasema.
kama walivyosifiwa kwenye Qur'ani, qala alladhina ghalabu ala amrihim, wale wenye kushinda kwenye mambo yao wamesema.
Mm. Ah, sawa. Mhm.
Sasa kilichofuata ni kwamba tumeambiwa, bwana, sisi tunataka kulimaliza ile shauri, lakini tunalimaliza kwa nolle prosequi, na tumetuma rasmi kutoka serikalini kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tuje tukusikilizeni, wao wanachelea kwenu zile fujo, violence.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Zanzibar. Mm. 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 Aha, ndio. Mm.
Lakini kama mtaahidi mtakwenda kudhibiti hili swala, basi watamaliza hili shauri kwa mkataba, kwa nia hiyo.
Mm. Mm.
Kwamba sisi si watu wa fujo na rekodi zetu zipo. Sisi ndo tunaolinda na kuhifadhi hiyo amani.
Ah, okay, ndio.
Lakini wao kisingizio chao wanasema wanachelea hilo. Kwambia hilo halina shaka na sisi.
Mm.
Sisi ni watu wa amani na tutaenda kutuliza amani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tukaona tu ni kama mtu kafukuzwa na simba, kwa kuokoa maisha yake kapanda mti wenye miba.
Mm. Mm.
Sasa akishafika juu simba kaondoka, anajishauri sasa nitashukaje?
Ndio.
Hicho ndio kilichokuwa.
Mm.
Sasa ndio wakatafuta mbinu, tutashukaje?
Mm.
Sijui kama walikuwa na kisu wanafyeka miba kidogo kidogo, au waliukata ule mti ukaanguka.
Mm. La.
Hata hatuelewi.
Eh. Sasa
Kwa hiyo kilichofanyika ni hicho, tumeachiwa watu wawili.
kwa hiyo hata ile nolle prosequi ni ya watu wawili tu.
Sisi ndo tuwe. Hapana.
Aha.
Tumeambiwa nyinyi ndo tishio, kwa sababu mnasikilizwa na watu.
Mm. Mm. Aha.
Tukikutoeni kwa pamoja huko nje, tumeshasikia kuna msikiti umeandaliwa, kuna mbuzi watachinjwa, mkitoka nyinyi hamfikii makwenu, hamwendi kwa wake zenu, kumeandaliwa sherehe kubwa.
Mm. He. Aha. Aha.
Sasa hili ndo yatarudi yale yale tunayoyakataa.
Mm.
Kwa hiyo tunakutoeni kwa mtindo huu, nyinyi wa kwanza ndo mkatulize hili swala, kusiwe na sherehe yoyote.
Mm.
Kaambia tutafanya hivyo.
Mm. Mkitakiwa mfanye hivyo, maanake mm.
Kwa hiyo na kutolewa kwa wenzenu kutategemea na hali itakavyokuwa. Kwa hiyo hapa tumekuja
Kwa hiyo nolle prosequi ni ya watu wawili, mje mtulize fujo kwanza.
nole ni yetu sote, lakini tunatolewa kwa awamu. Usalama wa nchi ni jambo linalopewa kipaumbele, na sisi tunapenda usalama. Furaha ikizidi inaweza kuzalisha kitu, na halafu mara nyingi kutokana na uzoefu kuna vitu watu wakati huchomeka.
Ndio.
Inawezekana tumefanya jambo halali, tumeliombea ruhusa serikalini, tukapewa ruhusa, lakini kuna watu sijui wanatokea pia wale wasiojulikana, kama wanataka kuharibu kitu au kucreate kitu, basi hutengeneza sababu ambayo itatupa sisi dhima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuwe wavumilivu, furaha itoshe, tumetoka, tuko huru na tusubiri tutakaporuhusiwa kufanya mijumuiko tutafanya. Tukiambiwa hapana, basi tusishindane na mwenye nguvu.